Majonzi na huzuni zimetawala katika familia kwake Diamond Platnumz, na hii imetokea baada ya Diamond Platnumz kujitabilia kifo katika mwaka huu, mwaka 2021. Asante sana, inaitwa Kim Media. Asante kama umesubscribe pia, asante kama unahusika kulike na kucomment. Mpango mzima unakuwa ni mzuri kabisa. Yaani kama unahusika kila siku weza kucomment ama kulike kile ambacho utakuwa unakitazama kupitia Kim Media, basi asante sana. Asante pia kwa kuichagua Kim Media. Mimi naitwa Otman Rogers, asante pia na karibu sana. Yes, bana, mara nyingi katika tamaduni za Kiafrika ama mara nyingi katika nchi ya Tanzania hakunaga hivi vitu ambavyo vimetokea katika familia kwake Diamond Platnumz. Nazungumzia kwamba namna ya mtu ambavyo anaweza akajitabiria mwenyewe kifo imekuwa sio kitu cha kawaida katika tamaduni za Kiafrika ama za Kitanzania, na hii imetokea baada ya miongoni mwa watu ambao wapo katika familia ya kwake Diamond Platnumz, namzungumzia Isa, na Isa amezungumza na akasema kwamba kuna siku baada ya kufanya interview kwenye kipindi cha The Switch, Diamond Platnumz alisema maneno ambayo yaliwahuzunisha watu wengi sana ambao walikuwepo sehemu ile, ama watu ambao walikuwepo katika sehemu ile waliokuwa na ukaribu wa Diamond Platnumz, basi wengi wakapata huzuni kutokana na maneno yake ambayo alikuwa amezungumza, na akasema kwamba anaona kama mwaka huu yani anaelekea kwenye kifo kifo na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo familia nzima ilipata huzuni kinoma noma, lakini pia nikukumbushe kwamba hii inawezekana sana kwa mastaa mbalimbali wa muziki nchini Tanzania ama mastaa mbalimbali wa muziki duniani wanakuwa wanafanyaga hivi vitu. Nakumbuka kama mara kwanza Kanumba the Great, miongoni mwa waigizaji wa filamu nchini Tanzania ambaye aliwahi kufanya vizuri kinoma noma, nguli wa filamu, na nguli wa filamu ambaye inasemekana kwamba mpaka sasa hivi hakuna yote yule ambaye aliwahi kuziba pengo lake, na yeye mwenyewe aliwahi kujitabiria kifo kwa kuimba wimbo ambao ulikuwa na maudhui ama content fulani hivi za kifo kifo. Sasa hii imetokea mara ya pili kwa Diamond Platnumz baada ya kuzungumza na familia yake. Kwa hiyo Isa akatuchana na akanyosha maelezo kusema kwamba Diamond Platnumz alijitabiria kifo katika mwaka huu 2021. Na nikwambie tu kwamba jana kulikuwa kuna tamasha la Wasafi Tumewasha na Tigo ambalo lilifanyika Uhuru Stadium tarehe 30 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021. Jana performance ilikuwa kali kinoma noma, hususan kwa mtu mzima Diamond Platnumz aliweka historia nyingine kwa kuweka bonge moja la performance ambayo ilikuwa ya kipekee kinoma noma. Kwa wote ambao walihudhuria siku ya jana, kila mtu akawa anazungumzia la kwake kuhusiana na performance ya Diamond Platnumz. Ilikuwa ni performance kali kinoma noma, lakini kubwa zaidi ambalo alizungumzia mshikaji kuhusiana na uhusiano wake wa kimapenzi kati yake yeye pamoja na Tanasha Donna, lakini pia mtoto wake ambaye amezaa na mzazi mwenzake, namzungumzia Hamisa Mobetto kutokea Tanzania. Sasa kikubwa ni kwamba jamaa katika performance yake aliingia na Dulla Makabila. Sasa Dulla Makabila alipokuwa na perform pale, basi katika ile ngoma Singeli mshikaji akaanza kufanya freestyle ambazo zilikuwa zinawalenga watu ambao walikuwa karibu, karibu naye katika mahusiano ya kimapenzi, na miongoni mwa watu ambao aliwataja ni Hamisa Mobetto kuhusiana na mtoto wake. Akasema kwamba nasikia na mtoto wa Hamisa Mobetto sema kama sijafanana naye hivi. Kwa hiyo inawezekana kabisa basi mtu mzima Diamond Platnumz akawa amemkataa mtoto wa Hamisa Mobetto kwa namna hiyo, yani kutumia mashairi. Unajua muziki bana una njia pana sana ama una uwanja mpana sana, mtu anaweza aka-express hisia zake kwa kutumia muziki tu. Kwa hiyo Diamond Platnumz siku ya jana aliexpress hisia zake na akasema kwamba hayo ambayo anakuwa anaongelewa kuhusiana na yeye na Tanasha kurudiana ama kuhusiana na mtoto wa Hamisa Mobetto, anaona kwamba sio mambo ya maana sana. Kwa hiyo akaambia mashabiki wake waachane nayo kwa sababu sio ya ukweli. Kwa hiyo mwisho wa siku inawezekana basi yule mtoto ambaye Hamisa Mobetto aliambiwa kwamba ampeleke katika familia ya Diamond Platnumz, na mwisho wa siku Hamisa Mobetto akasema kwamba hawezi akampeleka katika familia ya Diamond Platnumz kutokana na ukoo umejaa. Ndio hivyo design kama mtoto kakataliwa na Tanasha Donna, naye kama alikuwa anafikiria kwa namna moja ama nyingine anaweza pia akarudisha mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz, basi pia amefeli kutokana na mshikaji jana amenyosha maelezo kutumia mashairi yake ya kimuziki. Lakini pia kitu ambacho kiliwapendeza mashabiki wengi ni pale ambapo alimpandisha mama yake, namzungumzia Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte, na wakafanya pale akawachezesha na namna ambavyo walikuwa wanacheza, basi watu wakafurahi kinoma noma, hususan mashabiki wa Diamond Platnumz kuhusiana na kile ambacho jamaa alikifanya jana kwenye jukwaa la Wasafi Tumewasha na Tigo. Show ilikuwa ni kali kinoma noma yani, na watu walizungumza vingi sana kuhusiana na kile ambacho kilitokea kuhusiana na mashairi yake pale ambapo alikuwa anaimba ngoma ya Singeli, kuhusiana na mahusiano kati ya yeye pamoja na Tanasha Donna pamoja pia na Hamisa Mobetto ambaye ana mtoto wake. Kwa hiyo watu wakawa wanazungumza mengi sana. Sasa Watu wakawa wanajiuliza vitu vingi kuhusiana na je, hii itakuwaje kuhusiana na Tanasha Donna pamoja pia na Hamisa Mobetto, kwa sababu Hamisa Mobetto inasemekana kwamba hana damu ya Diamond Platnumz ambaye ni mtoto ambaye yuko pia na katika listi ya watoto 6 ambao Diamond Platnumz alikuwa amezungumzia. Sasa mtoto wa Hamisa Mobetto naye yupo. Sasa sijajua kile ambacho alikizungumza kilikuwa ina ukweli ndani yake ama tu zilikuwa ni feelings za muziki. Kwa hiyo bado mambo ni moto kinoma noma. Inawezekana pia Hamisa Mobetto naye akasusa kabisa kusema kwamba bana yule sio baba yako kama alivyofanya Mama Dangote. Kwa hiyo inawezekana huko mbele Diamond Platnumz asiwe tena na haki na mtoto wa Hamisa Mobetto. Lakini kubwa zaidi kuhusiana na Tanasha Donna bana, mtu ambaye ametoka mbali kinoma noma, ametokea 254 mpaka nchini Tanzania kwa ajili tu ya kumleta mwanae, lakini sio kwa ajili ya kumleta mwanae peke yake, kwa ajili pia ya kushow love kwa mpenzi wake ambaye ni Diamond Platnumz. Lakini mwisho wa siku ndio hivyo ambavyo vimetokea, na sijajua mpaka sasa hivi Wakenya watachukulia vipi ili swala ambalo limetokea sasa hivi kuhusiana na Diamond Platnumz kumkataa Tanasha Donna hadharani. Kwa hiyo inaweza kawa ni mbaya sana kwa upande wa Tanasha Donna, lakini pia inawezekana ikawa mbaya sana kwa Wakenya kwa sababu wanaamini kabisa Diamond Platnumz ni shemeji yao kutokea pale 254, na miongoni mwa watu ambao walihusika kuonyesha kwamba wana hisia za dhati kabisa kwenye mahusiano kati ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz ni Bahati kutokea Kenya 254, miongoni mwa wanamuziki wa muziki wa Injili ambao wanafanya vizuri kinoma noma pande zile. Na jamaa alisema kwamba ategemei kama Tanasha Donna atarudi tena kule Kenya kutokana na anatakiwa Diamond Platnumz kufunga naye ndoa na mishe zingine zikaenda vizuri kinoma noma. Kwa hiyo mambo yamekuwa sio mambo vile ambavyo alikuwa ametegemea, basi ikawa sio hivyo kutokana na mshikaji yeye sasa hivi anasema kwamba yupo single na inawezekana akapata mahusiano mengine mapya. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa hivi Tanasha Donna anafanya mishe zake yeye kama yeye, lakini pia Diamond Platnumz anafanya mishe zake, na ametuweka wazi kuwa haiko katika mahusiano na msichana yoyote, aidha Zari the Boss Lady wala Tanasha Donna. Yes, bana, hizo hapo ni update kutokea hapa hapa Kim Media. Mimi naitwa Otman Rogers, asante sana kwa kuchagua Kim Media. Hii ndio sehemu pekee ambayo unapata update zile zote kali za kiburudani, alafu inakuwa ni nzuri, tam, safi, OG. Chimbo ni moja tu sasa hivi, washikaji wote wa town tunakutana hapa kupitia Kim Media, yani kizazi kabisa, tunakutana na peana zile update, alafu tunakuwa tunakaa kitaalamu. Yes, asante sana kwa kuichagua Kim Media, asante pia na kwa heri kwa sasa.